Bwana kushinda mama. Naomba ndizi hapa. Ya 10. Katika siku ya 10. Kama utanionea huruma sawa, lakini nataka ya 10. Mungu yupo.
Halo, mwanaume wewe. Nilikuwa nakutafuta sana. Mwanaume anacheza na mwanamke.
Wewe.
Mwanamke unayekuzalisha uzalishi.
Yaani wewe huna kazi ya kufanya.
Malaya kukote.
Mwambie
Muone mwanaume wewe haya huna.
Na haya mwanaume wewe, haya mwanamke kampiga, mwanamke hapigwi kwa ngumi baba.
Mwambie. Mwambie.
Nyinyi mna shida gani nyinyi?
Mwanamke hapigwi kwa ngumi, ulimwacha mwanamke kaenda.
Mwambie huyo.
Mwanaume leo wewe umekuja sokoni kufanya shopping.
Mwambie akusikie kabisa, hata haya hana.
Mmekosa kazi ya kufanya kutoka huko
Hata haya
Kimya ni kazi
kwenu mpaka
huna wewe.
tumetuleta hapa sisi, ni kazi tumetuleta hapa mwanaume.
Muone mwanaume wewe.
ndio maana nyinyi hamtaki kuolewa kwa sababu ya umbea, si ndio?
Oh, aliyekwambia tutaki kuolewa ni nani?
Wanawake unaye lakini hata aibu huna. Halo.
Fanya mbea wewe. Lazima mimba yangu utabeba. Nitafanya inadi mpaka utabeba mimba yangu wewe pumbavu.
Acha tuende kucheka wewe, tafuta kazalisha wewe.
Umbea ndio umezoea. Lazima utabeba mimba yangu wewe.
Zetu zaa.
Hatuwezi zaa. Ni shida tu, wameshinda kwao mpaka watukana mpaka town. Shida tu. Poleni lakini wakuwasumbua.
Pole.
Pole mama kuwasumbua. Ni hawa sababu basi vitunguu hapo ndo wananifuatafuata mpaka mjini huku. Poleni, poleni.
Haya basi.
Bwana mwenyekiti.
Hey.
Hujambo?
Salama kabisa. Unaendeleaje binti yangu?
Nashukuru sana, naendelea vizuri.
Eh.
Si ningeomba tuketi chini, kuna jambo nataka kukuzungumzia.
Kuna mahali nilikuwa naelekea, lakini kwa sababu ya heshima yako sawa tu nitakusikiza. Kwa sababu mimi si ni mwenyekiti.
Sawa.
Kwa hivyo karibu. Nakusikiliza.
Bwana mwenyekiti, nilikuwa nataka kukuongelesha kuhusu huyu mume wangu.
Ehe. Mume wako?
Ndio.
Kwani bado hamjarudiana?
Bado bwana mwenyekiti. Ni story ndefu, lakini nitakueleza tu.
Kwani alikuwa makubwa namna hiyo?
Sikuamini atakuwa marefu hivyo. Lakini mimi bwana mwenyekiti bado nampenda mume wangu.
Naelewa hilo. Naelewa sana.
Shida kubwa ni mamake.
Yaani shida kubwa unasema ni mamake Juma huyu?
Ndiyo, ni mamake. Unajua bwana mwenyekiti? Nashangaa sana kama mamake Juma anaweza toka huko kwake akuje azike kitu mlangoni kwetu. Mimi na Juma tuachane. Usishtuke.
Kabisa akatoka kwake akaja akazika kitu kwako.
Hata mimi nashangaa sana.
Na yule mama vile ni mngwana hivi.
Hivyo basi.
Lakini haya maneno yataisha tu. Yataisha.
Unajua mwenyekiti, unajua bado nampenda mume wangu.
Usilie. Sasa una huko umefika mbali. Acha kulia, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Wacha kulia, hapo umefika mbali sana. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza binti yangu, nyamaza, nyamaza. Nimesikia kilio chako, nimesikia kilio chako. Nyamaza, nyamaza. Tunataka tusawazishe haya maneno bila mgogoro wowote. Si sawa sawa binti yangu?
Utanisaidia
Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Sasa hata unaanza kuamsha mashetani waliolala bwana. Nyamaza, utanifanya hata mimi nilie bwana. Nyamaza, nyamaza. Hapo umefika kwa mwenyekiti. Sasa, mkafikia wapi sasa?
Mimi Mimi alinifukuza nikaenda kwetu.
Nimekuambia nyamaza kwanza. Shukisha moyo, shukisha moyo kwanza. Moyo ushuke kabisa.
Ni uchungu.
Najua, naelewa. Unajua kaa bila mume wako na unampenda, ni kweli jambo la kusikitisha sana na la uchungu sana. Kwa hivyo naomba tu roho ishuke, shukisha roho, shukisha roho kabisa. Haya, ni sawa, nimekuelewa. Sasa nitajaribu kuongea na mume wako. Unajua ule wakati ule alikuwa na hasira nyingi na jazba nyingi. Kwa hivyo mimi nitamfuata, nitamuongelesha vizuri, akikubali wewe urudi kwako ili muendelee na maisha yenu mazuri. Si sawa sawa bibi yangu?
Sawa, nisaidie mwenyekiti.
Hapo sio na hofu, nitakusaidia kabisa. Kwa hivyo wewe teremsha moyo, piga moyo konde, uhakikishe kila kitu kiko sawa. Mimi nitaongea na mume wako, kwa hivyo mambo tutayamaliza, hata usio na wasiwasi. Sawa sawa binti yangu?
Sawa bwana mwenyekiti. Nimeshukuru sana na nitafurahi sana utakapoongea na mume wangu na kujadili hili jambo. Nampenda sana mume wangu.
Usio na wasiwasi, usio na hofu kabisa. Hilo ndio wajibu langu mimi kama mwenyekiti. Lazima nisaidie wananchi wangu. Sawa sawa?
Asante.
Haya, kwaheri, tutaonana.
Sawa.
Sawa sawa.
Haya.
Mama. Sasa hivi
Mnaendeleaje?
Sisi tuko tuendelea vizuri, twashukuru.
Mko wazima?
Tuko wazima kabisa.
Na mimi ndio nilikuwa naenda napita pita zangu huku.
Mbona kicheko cha kigeni jamani?
Mkaza mwanako yuko wapi?
Nasikia aliondoka.
Unashindwa kupatanisha watoto wako?
Kwani mimi ndiye niliwakutanisha?
Makubwa. Ati kaondoka.
Mama mkwe ovyo.
Mimi ni hovyo. Kuwa wewe na mtoto wangu. Nakwambia kuwa uyaone.
Kwani hivi sijakuwa mwanao akija anapita? Kwani hivyo niona mdogo mimi?
Shogangu. Angalia umri unaoongelesha huyu mwanamke ni kama mama yako pia. Sirika lako.
Hadi nini usinishike?
Hebu mwanangu njoo tuende tukaongee, maana unaonekana una heshima zako.
Na unabaki nayo mama kiziwi. Kaa naye sijui utaleta kwake.
Kwenda huko nenda. Mwanangu, ulimaliza shule?
Nilimaliza mama.
Nataka tutafute muda mzuri tuongee mimi na wewe.
Ni sawa mamangu, haina shida.
Sasa nilikuwa naomba utafute muda wako mzuri uje kwangu nyumbani tuongee. Si unapajua kwangu nyumbani?
Ndio napajua mama.
Haya, kwa heri mwanangu, naenda.
Haya, kwa heri mama, tutaonana.
Haya, hata nilikuwa naenda na hivi.
Mimi nilikuwa napita huku pia. Na ule Jumaa nikija nikimpata aje nitongoze tu hivi. Sifikiri mara mbili. Ndani.
Lakini majanga gani mimi napitia mimi? Shida gani napitia? Hivi sasa mke wangu ameenda, nimebaki peke yangu. Kile napotembea nazoma mimi barabarani, nyumbani. Nifanye nini? Kwani nimekosea wapi Mungu mimi? Mungu nimekosea wapi mimi? Astaghfirullah min kulli dhambi ya Rabbi. Mungu Mwenyezi Mungu nisamehe kama nimekosea mahali. Mwenyezi Mungu usiniadhibu hivi, naomba unisamehe, nimetubu kwako. Kuanzia leo mimi nimetubu. Nimetubu Mungu wangu na kuomba unisamehe. Nisamehe Mungu wangu. Mwanaume ni kitu kavu. Kwani nalizwa na nini sasa mimi? Si wanaume wanawake ni wengi duniani, nalizwa na nini?
Saa 11 ambayo inabidi niwahi job. Na pia naomba tu uwahi urudi ndio tutaendelea. Kwa hivyo naomba tuamke, naomba tuoge, tuamke tuoge ndio tuchangamke.
Babe,
Yes.
ngoja. Kuna kitu nataka kukujulisha.
Kitu gani mpenzi wangu? Kitu gani?
Unajua, tangu siku ile tukutane mpaka saa hii sijapata periods zangu.
Eh.
Mbona unashtuka?
Ah, sishtuki. Unamaanisha uende kama kuna kitu ndani? Eh? Hey. Mzee Mwokoe alizaa mwanaume bwana. Ukae na mwanaume miaka 10. Mimi kasiku kamoja tu. Yaani risasi moja tu. Kitu ndani tayari. Ah, utaitwa mama sasa mpenzi. Nilikueleza mambo yatakuwa mazuri. Shikana na wanaume wenye mbegu bwana. Si kukaa na watu ambao wana mpango bwana.
Babe, sasa tutafanya aje? Kumbuka mimi ni bibi ya wenyewe.
Shida iko wapi? Kwani bwanako hataki mtoto wewe?
Nitasemaje sasa kwa mume wangu?
Nitakuonyesha plan. Kama bado unamhitaji, wewe fanya bidii katika ndani ya wiki hizi kama mbili. Ah, tulia. Tulia, tulia, tulia. Tulia. Ah, eh. Eh. Eh, uko serious huyu? Eh, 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 eh.
Nitaanzia wapi mimi? Yule mume wangu ni mkali. Unajua anaweza hata niua.
Nitakuonyesha njia.
Gani?
Usijali bwana, hapo uko na mwanaume. Nilikuwa nakwambia ndani ya wiki ngapi? Kabla ya wiki 2 hazijaisha. Yaani kwa haraka haraka kabisa, najua mmekosana. Ila tafuta mbinu regeleana naye, uende ulale naye, na hakikisha umempatia mzigo. Ili baadaye kukutapika sana kama kutakuwa kwa actie, umwaktie. Ili ajue kwamba mambo yameshakuwa mazuri. Alafu unamwambia kabisa kwamba mbona sioni mume wangu? Kwani mambo yameshakuwa mazuri? Kwani ulienda hospitali ama kwani ulienda kwa mganga ama ulienda wapi? Mambo kama hayo. Mambo yatakuwa yatajipa tu. Sio uko na mimi. Kisha utanilelea mtoto mwanangu bwana.
Sawa, nitajaribu babe.
Jaribu kabisa. Nakupendea hivyo tu.
Ah, Bwana Juma. Ah, Bwana Juma. Habari ya leo?
Mr. Chama. Vipi hali yako?
Habari ya leo bwana.
Nashukuru Mungu.
Eh.
Nashukuru Mungu. Hata nifanya vizuri kukuona.
Huu mguu hata pia ulikuwa ni wako.
Umekuwa ni wangu tena mguu. Si mimi naona niko sawa, miguu yangu iko miwili. Ama unamaanisha nini?
Ah, Juma ndugu yangu. Nataka tu nikueleze kuwa juzi bwana nilikutana na mke wako kule.
Aha. Mke wangu.
Akanieleza matatizo yako. Kumbe bwana bado hamjarudiana mpaka leo bwana.
Mambo ya kurudiana tena mimi na mke wangu.
Bwana unajua mambo watu hukosana na watu pia husuluhisha maneno. Kama umpendi mke wako bwana.
Ah, hiyo ni story ndefu. Kwa sababu juzi kakutana na mzee mwenzangu pale mtaani, kanambia yake, nikasikiza, nikayaika kando.
Aha.
Nikarudi tena hapo, kabla ya hapo nilikuwa nishagombana na mamangu. Mamangu tuliteta sana. Tuliteta kiasi cha kwamba mimi nilitoka pale hata bila kumwaga, nikafurushana na yeye vibaya sana.
Mbona kukosana kosana na kila mmoja? Patanisha watu bwana. Wewe pia patana na mke wako, mrudiane, muishi kama zamani.
Lengo langu pia mimi ni hilo. Lengo pia mimi ni hilo. Lakini hapa mimi sielewi, kuna jambo ambalo kwamba naliona halipo vizuri. Alafu mimi naona afadhali kulingana na mawaidha ambayo kwamba nimeyapata, mimi naona afadhali nimsikize mama.
Sasa sikiliza hivi. Ehe, ndugu yangu. Sasa hapo umegonga ndipo hapo. Hata malengo yangu yalikuwa ni hayo hayo, kwamba wewe utoke hapa uende uongee na mamako.
Kwa hivyo wewe ulikuwa umeingia ndani ya moyo wangu ukajua kile ninachokifikiria mimi ukakifikiria kabla.
Ya Mungu ni mengi bwana.
Ya kuku ni mayai, watu wanasema hivi.
Ah, ndugu yangu bwana, umenifurahisha wewe. Haya, fuata hilo hilo. Nenda kwa mama, unasaidika vizuri kabisa.
Kwa hivyo nitasaidika.
Mimi kama mwenyekiti hapa napenda kuona amani kwa kila mmoja.
Aha.
Hiyo ndio furaha yangu.
Hiyo amani pia sisi tunaipenda, lakini wakati mwingine inabidi mambo kwamba yanaenda sahihi. Kurudiana na mguu wangu sahihi, nimeiweka pale. Sahihi naona mguu wangu sahihi. Wacha nipige step kwenda mbele.
Ah.
Haina haja kwa kila siku nakosana na mtu, sina amani. Tena bado najilazimisha kuwa pale. Hivyo itabidi pia na mimi nijiamulie, niamue kufunguka na dunia.
Lakini usifunguke sana, unajua pia dunia nalo iko na changamoto zake.
Ama
Kuna magonjwa na mambo mengine. Kwa hivyo mimi nakushauri, nenda ukasuluhishe haya maneno na mke wako yule wa zamani. Si ulikuwa unampenda sana bwana.
mimi mambo ya mke wangu mimi nishaeka kando. Acha nikasikize mamangu. Unajua radhi iko chini ya miguu ya mama zetu. Kwa hivyo acha nimsikize mamangu. Ile ambapo kwamba mama atanishauri kuanzia sasa nitamsikiza. Nikianguke miguuni kwa mama, nipate radhi zake, atakalonishauri yeye, mimi nitafuata kuanzia dakika hii ya sasa.
Ah, umefanya jambo zuri sana.
Alafu naona umevaa nini, unaenda kazini ama
Kama nilikuwa naelekea huku, lakini kama umefikiria jambo la kuongea na mama, jambo zuri sana. Kwanza ndugu yangu, pongezi sana.
Anshauri. Kwa hivyo unaniambia sasa nikate mtaa.
Wewe sasa nenda ukasikize mama vile anasema na upate baraka zote kutoka kwa mama.
Asante. Asante.
Usikosane na mama, pata baraka zote.
Kweli.
Mambo yanafunguka kabisa. Hata watoto unapata.
Kwa hivyo kitambi kitakuja tena.
Ah, kabisa.
Kweli.
Wewe ulikuwa unaelekea wapi ndugu yangu?
Nilikwenda kwa mama hivi.
Ah, ulikuwa unaelekea huko? Ah, na mimi pia nilikuwa naenda pale kwa mzee Yusuf pale. Ah, nikaangalia kama nitapata nazi mbili tatu, nije nipike ubwabwa wangu hapa.
Basi mazee, hata nimeisha mwili umekaa. Ajabu. Basi nirudi kwa mama. Tuone vile kutakuwa. We?
Ah, mambo yameisha haya. Yameisha kabisa haya.
Karibu mwanangu.
Nashukuru.
Habari ya tangu juzi?
Nashukuru niko mzima.
Huko nyumbani tokako ni kwema?
Kwema mamangu, nashukuru.
Ha, karibu hapa kwangu nyumbani, jisikie uhuru. Hapa ndio nyumbani kwangu.
Asante mama.
Habari ya utokako?
Kwema.
Mama na baba hawajambo?
Wazima.
Na nduguso hawajambo?
Wazima.
Mwanangu, nimekuita hapa kwa jambo moja.
Naam.
Sijui kama utanikumbalia.
Jambo lipi mama?
Mwanangu, mimi niko na kijana wangu anaitwa Juma.
Naam.
Sijui kama unamfahamu.
Ndiyo namfahamu. Si yule mwenye aliachana na mkeo hivi majuzi?
Ndio huyo huyo Juma. Sasa binti yangu, nasikia huyo Juma ndio nilikuwa naonelea akuoe kwa sababu ni binti mzuri.
Ha? Anioe?
Usishangae mwanangu, kwa sababu una heshima.
Haiwezekani haya.
Itawezekana kwa sababu mimi ninakupenda mwanangu. Nimesikia venye nimekwambia. Mbona unaangalia huko mwanangu?
Hamna tatizo mama.
Karibu. Karibu ndani.
Watu wanaekaeka vitu mlangoni hapo. Yaani ni wewe tena?
Tulia Juma.
Mama ngoje. Yaani wewe umeona huko nje mbele yako utoshi muulete mpaka kwa mamangu nyumbani kwetu.
Tulia mwanangu. Nimekwambia utulie. Una shida gani Juma?
Ah, mama, mama. Wewe mbona tulia mama.
Kuna shida gani Juma? Kuna shida gani nawe? Kuna shida gani?